Pendo ndio nzuri eh?
Hawakuja tunapata vizuri.
Wale wawakilishi ungekuja leo ungewaona.
Mashamba yetu haya ni mashamba ya majongoo ambayo jumla yake ni mashamba 8. Na kila shamba tunategemea tutachukua vifaranga 3,000. Leo hii tunategemea kuanza hiyo mashamba yetu haya na tunategemea zaidi kupwa na kujaa kwa maji ili tupate kufika kwenye mashamba yetu. Na mashamba 8 haya yote yako vizuri, yametengenezwa, yako tayari kwa ajili ya kupokea vifaranga. Ambapo shamba letu kwa jumla linaweza litachukua vifaranga 24,000. Kwa hiyo moja moja kwa sababu
Tunaweza kuwarusha au tuwachie?
Hawa wamechukua pia.
Unaweza kachukua hata ukarusha.
Hawajaifahamu wale wamechukua wapi?
Umechukuliwa kama.
Kama
Kuna shamba lao?
Yuko shamba kule wanauza pale kwa Chinova mbele pale.
Fanya ndio unaweka ki
Mchuma buluu.
Afande Msingiri oye! Afande Hatibu tunaye oye!
Naitwa Captain Hatibu Hamisi Mwadini, ni naibu mkuu wa KMKM Zanzibar. Leo tuko hapa katika shamba letu la ufugaji wa majongoo. Kama mnavyoona kwamba shamba hili lina jumla ya vitalu 8 na tunategemea kuingiza majongoo 24,000 kwa ujumla, lakini mpaka hii leo tutakuwa tumeingiza tunaendelea na hatua ya kuingiza majongoo ambayo yatafikia 19,500. Na kama mnavyoniona hapa kwenye mkono ni kwamba nimekamata jongoo ambalo tumefuga kwa wiki 3 sasa, na mkono wa kulia huku nimekamata kijongoo ambacho ni kitoto tunakiingiza leo katika shamba letu. Kwa hivyo kwa ujumla inaonekana kwamba matumaini ni ya kupata maendeleo. Kwa ujumla sasa, kama matumaini ni kupata maendeleo, nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi,
Dr. Mwinyi oye!
ambaye yeye ndio ametoa ubunifu huu wa kuanzisha uchumi wa bluu, na slogan yetu kama KMKM ni kwamba uchumi wa bluu umeanzia KMKM. Sasa mnatuona jinsi tunavyoanza kuendeleza uchumi wa bluu. Mashamba haya ni 8, lakini mategemeo yetu ni kuanzisha mashamba katika kambi hii ya Kibwengo, lakini pia tutaanzisha mashamba katika kituo chetu cha Tumbatu. Pia tutakuwa na mashamba katika kisiwa cha Pemba kule Kojani, kule Gando, tutakuwa na Tundaua. Kwa hivyo wananchi tunawaomba kwamba waendelee kusapoti kuchukua fikra hizo za Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ili wasiwe katika hali ya utegemezi. Ukweli jongoo hili la wiki 3 linaonekana tayari limeshaanza kufika nusu kilo au robo kilo. Kwa hivyo kama ni hivyo, tukipata miezi yetu 6, sisi tunategemea kwamba jongoo hili moja linaweza likafika kilo 1 au zaidi ya hapo. Kwa hivyo tunamshukuru sana Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, lakini pia tunamshukuru Komodo ambaye yeye ndio ameshika mpini na kuona kwamba huu uchumi wa bluu uanzie KMKM. Kwa hivyo wito wangu kwa wananchi kusapoti juhudi hizi za Mheshimiwa Rais ili sote tuweze kujitegemea kiuchumi. Uchumi wa bluu unaanzia